Kwa zungusha zungusha hivi. Nilikuwa nasoma kwenye kitabu cha Wagalatia, Wagalatia sura ya 6 mstari wa 5, nimekuta neno la Mungu nasema kwamba kila mtu atachukua furushi lake mwenyewe mbele za Bwana. Sasa nimejitafakari, nimeona nina mafurushi mengi ambayo yamenilemea moyo wangu. Nimeona nilete mbele za Bwana ili Mungu apate kunipumzisha na kuniondolea ile mizigo inayonitesa ndani ya moyo wangu. Angalia jamani, mizigo yangu hii hapa. Hii hapa, hii hapa naileta. Hii hapa naileta, hii hapa. Naileta mizigo yangu hii hapa. Hii hapa naileta mbele za Bwana mizigo yangu. Kuna mambo mengi yanayonilemea humu. Yamenisonga sana na siwezi kuendelea kuyabeba haya. Inabidi haya mambo Mungu ayachukue mbele zake. Anipumzishe na tubu. Na tubu. Mungu wangu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya na kukosea Mungu kwa namna nyingi. Naomba unisamehe Mungu wangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Niwe wako Bwana, nikutumikie maisha yangu yote, niache mambo yote ambayo ya kukwaza Mungu, ambayo yakufanya Mungu unichukie na uniache kabisa. Nami nakubali kukufuata wewe Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nakubali Yesu Kristo aliye hai kuwa wewe ndiwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Mungu wangu kwa sababu umeniponya. Asante.